Unaposema niachane na Tanita, mimi sikuelewi kabisa.
Hebu tuliza akili yako kwanza. Mimi sikukatazi kuoa. Ila subiri kwanza.
Hapana dada. Unaposema mimi nisubiri, mimi naogopa. Tena naogopa kuwaiwa. Mimi Tanita bado nampenda sana.
Sasa ikiwa yeye unampenda sana, mimi dada yako utanipenda kiasi gani?
Dada, huyu ni dada mwanangu. Na umenilea. Wewe nakupenda zaidi.
Sasa basi, kama mimi unanipenda zaidi, achana na huyo mwanamke. Ili dada yako niwe salama na niishi kwa amani.
Unamaanisha nini kuzungumza hivi?
Hivi ikitokea mimi dada yako nimekufa, alafu kagundua wewe ndio sababu ya mimi kifo changu, utajisikiaje? Nani?
Mimi nahisi atakuwa Tanita.
Sihitaji kuonana naye. Niko chumbani.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, asante sana ndugu yangu. Bwana Njimbo.
Niambie.
Poa. Nakuaje mama?
Fresh, karibu.
Shukrani.
Sister. Dada hey.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam mzima.
Ndio vipi hali?
Safi, karibu.
Asante, maendeleo.
Namshukuru Mungu.
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu kidogo hapo.
Si tupo, karibu.
Ah, shukrani.
Niendeleeni.
Ah. Bwana, sijakuja kukaa sana leo. Nimekuja kukupitia tu, kuna sehemu unisindikize mara moja.
Ah, nilijua hilo mwanangu. Mwana ujio wako wewe hauji hivi hivi bure. Ila fresh mwanangu, nisubiri kama dakika moja.
Poa bwana.
Au si?
Yeah.
Morning, mama. Hi, mama.
Yaani Dr. Kaniki, huwezi amini. Huyu kijana kafanana copyright na marehemu Mdumbu.
Ah, lakini sawa, ukumbuke kwamba duniani watu wawili wawili, kufanana ni kawaida.
Ni kweli, lakini sio kwa huyu kijana. Yaani hata huyu Litu mwenyewe akimuona atajua umuhimu wake moja kwa moja bila kama hujamwambia.
Kwani kafananaje huyo mtu?
Unavyomjua marehemu Mdumbu ni vile vile, hawana utofauti hata kidogo. Labda utofauti wao ni kiimani na mavazi.
Ah, kwa nini unasema hivyo?
Kwa muonekano wake tu wa nje, yule kijana ni Muislamu thabiti.
Maneno yako yananishawishi na mimi nitamani kumuona huyo mtu. Je, nitamuonaje?
Hapo sasa ndipo pagumu. Maana mimi mwenyewe mpaka muda huu hata sijui kama nitamuona tena.
Ah, kwani wewe ulikutana naye katika mazingira gani?
Nilikutana naye sokoni. Na ila kuna mazingira fulani tu nitayafanya pale pale sokoni, alafu nitakwambia.
Ah, sawa. Vipi lakini maendeleo ya shuleni?
Yanaendelea vizuri tu, hakuna neno.
Sawa sawa. Ah, basi kesho nikitoka kazini nitakuja kuwaona.
Sawa, hamna neno.
Sawa sawa.
Mdumbu, narudia tena. Unahitaji kuishi na mimi hapa
Na sitohitaji kusikia habari za mkeo wala kiumbe mwingine yoyote.
Mimi bado msimamo wangu utabaki kwa vile vile tu. Kikweli siwezi kuishi na wewe. Nahitaji kuwa na familia yangu.
Unakiuka masharti yangu, si ndio? Eh? Basi unahitaji kufa.
Binti Malaika, naomba unisaidie. Huyu kiumbe anahitaji kuniua mimi.
Hivi unadhani huyu binti Malaika ni nani? Labda anaweza kuingilia maamuzi yangu mimi? Acha!
Unapaswa kumsaidia huyo mwanadamu katika ulimwengu wake wa duniani.
Lakini mbona anaonekana kama ni mtu aliyekufa siku nyingi?
Kweli anaonekana hivyo, lakini yupo hai. Nitakuelekeza nini cha kufanya ili umtoe kwenye kiza cha usingizi wa kifo.
Sawa, lakini je, nimebakiza siku ngapi za mimi kuishi duniani?
Umebakiza siku 1999.
Je, kwa hizo siku nitafanikiwa kumsaidia huyo mwanadamu kabla sijafa?
Ndio, lakini pia unaweza vile vile ukafa endapo mdogo wako atawahi kufunga ndoa. Usisahau agano lako wewe na Mola wako. Ndoa ya mdogo wako ndiyo kifo chako.
Nalijua hilo. Nitajitahidi nihakikishe afungi ndoa mpaka natimiza majukumu yangu.
Vizuri, vizuri.
Sasa hizi kaka.
Safi, karibu.
Haya, asante kaka.
Anikusaidia nini? Maana kuna nyanya, kuna parachichi, kuna nazi, pia kuna njegere. Wewe mwenyewe
Asante sana kakaangu. Ila leo kaka, sikuja kwa ajili ya mahitaji. Kuna kitu nahitaji unisaidie kakaangu. Juzi nilipopita pita hapa, nilikuta kuna wateja unahudumia. Kuna mkaka hivi na mdada. Sijui unaweza kuwakumbuka kaka.
Kusema kweli dada yangu, kuwakumbuka wateja zangu na kwa ni ngumu sana, kwa sababu kutoka asubuhi mpaka jioni wanakuja wateja wengi sana.
Kaka, naomba unisaidie kaka yangu. Huyo kaka alikuwa amevaa mavazi fulani vya Kiislamu, amevaa kanzu na yule dada alikuwa amevaa baibui jeusi. Sijui unaweza kuwakumbuka.
Aha, wewe utakuwa unamzungumzia Ustazi Ajidi na mke wake. Ni kweli walikuja hapa, walichukua mazagazaga, walichukua nyanya, parachichi pia na nazi.
Kubwa sana, yani na shida sana hiyo ustazi. Hivi naweza kumpata kweli?
Utanyosha barabara moja kwa moja.
Ndiyo.
Mkono wako wa kulia, mtaa wa Jongo.
Aha.
Ndio hapo. Ukimuulizia unampata kwa sababu ni mtu maarufu sana.
Sawa.
Anajulikana.
Sawa kakaangu. Umesema mtaa gani?
Mtaa wa Jongo.
Aha.
Mkono wa kulia mtaa wa Jongo.
Sawa kakaangu, nashukuru sana.
Haya, karibu.
Haya kaka. Haya, asante kakaangu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie kuhusu rafiki yako Njimbo.
Amefanya nini tena Njimbo, sister?
Nadhani unajua kuwa Njimbo anahitaji kuoa.
Yeah, na ameniambia ataniagiza mimi niwe kama mshenga wake.
Naomba usikubali katika hilo. Na naomba unisaidie kumshawishi Njimbo asioe yule mwanamke.
Ni kwa nini labda, sister?
Mimi na yule mwanamke ni mafahali wawili ambao hatuwezi kuishi zizi moja.
Na endapo Njimbo atamuoa yule mwanamke atamleta katika familia yetu, kwamba kuna vitu viwili vinaweza vikatokea vya ulazima. Aidha afe yeye au nife mimi.
Sasa itakuwaje upande wa Njimbo? Hivi atakubali kweli kuachana na Tanita?
Yaani tumegombana sana jana kuhusu jambo hilo. Lakini yeye msimamo wake anasema hawezi kumwacha yule mwanamke.
Basi poa sister, nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye.
Naomba jitahidi kadri ya uwezo wako kumshawishi asimuoe yule mwanamke. Na kama ukifanikiwa katika hilo, basi mimi nitakupa zawadi yoyote utakayohitaji. Naomba msaada wako ndugu yangu.
Basi sawa, nimekuelewa sister.
Nakutegemea sana mdogo wangu.
Okay dada, nimekuelewa.
Karibuni.
Asante. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Za nyumbani?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, sijambo, karibu.
Asante.
Samahani. Ndio. Hapa sijui ndio kwa Ustazi Ajidi. Ndio kwa. Sijui ni shida gani? Sijui tumemkuta. Eh, yupo. Haya, asante, tunashukuru sana. Karibu.
Asante.
Sijui ukaitie. Haya.
Naam, shehe wangu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kwenye dini anasema inna Allaha masabirin,